Kwamba watu wamuone kwamba mama fulani ni katika wafungaji, mama fulani na yeye tunaye katika swala ya tarawih. Si hivyo, anafanya hayo kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa ni sababu ya kufutiwa madhambi. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ya Abi Huraira, hadithi ambayo ni muttafaqun alayhi, anasema man sama ramadhana imanan wa ihtisaban, yule ambaye atakayefunga mwezi wa Ramadhani hali ya kuwa na imani, bimaana hali ya kuwa amemwamini Allah subhanahu wa ta'ala, wa ihtisaban, na akawa anatarajia malipo kwa Allah, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, atasamehewa yeye yale yaliyotangulia katika madhambi yake, kwa kufunga kwake Ramadhani, kwa kusimama kwake swala ya tarawih akaswali huku anatarajia malipo kwa Allah, Allah anamsamehe yale yaliyotangulia katika madhambi yake. Bali kaja katika hadithi nyingine ambayo amepokea Imamu Muslim, Mtume akasema as-salawatu khams, swala tano. Bimaana mwenye kuswali swala tano, adhuhuri akaswali al-asr, magharibi, isha, alfajr. Mtume akasema wal jum'atu ila al-jum'ati, na Ijumaa mpaka Ijumaa, Ijumaa ya wiki iliyopita mpaka Ijumaa ya wiki hii. Wa Ramadhani ila Ramadhana, na Ramadhani mpaka Ramadhani. Alifunga Ramadhani ya mwaka jana akaja akafunga Ramadhani ya mwaka huu. Mtume anasema mukaffiratu ma bainahunna idha jtunibatil kabair, ni kifutio cha madhambi yaliyokuwa katikati ikiwa mtu atajiepusha na madhambi makubwa. Bimaana yule aliyefunga Ramadhani ya mwaka jana akaja akafunga Ramadhani ya mwaka huu, basi baina ya Ramadhani ya mwaka jana na Ramadhani ya mwaka huu anafutiwa madhambi madogo madogo aliyofanya mwaka mzima, ikiwa tu atajiepusha na madhambi makubwa. Kuonyesha kwamba haya ni katika mambo ambayo yenye kuifanya Ramadhani iwe ni katika misimu ya kheri. Lakini katika mambo yenye kuifanya Ramadhani iwe ni katika misimu ya kheri, Mtume anasema man qama ma'a al-imami hatta yansarifa, innahu man qama ma'a al-imami hatta yansarifa kutiba lahu qiyama al-laila, yule atakayesimama pamoja na imam, bimaana yule ambaye atakayehudhuria swala ya tarawih pamoja na imam akaanza naye akamaliza naye, Mtume anasema mtu huyo ataandikiwa sawasawa na mtu ambaye aliyesimama usiku mzima. Kwa kuswali wewe na imamu swala ya tarawih mwanzo mpaka mwisho, unaandikiwa malipo unayopata ni sawasawa na mtu ambaye ameswali usiku mzima. Haya yote ni katika matukio yenye kuifanya kwamba Ramadhani ni katika misimu ya kheri. Kwa kuelekea kumalizia mada yangu ili nipitishe shehe wangu, kwa kuwa Ramadhani ni msimu wa kheri, basi inatakikana na sisi tujitahidi kujipinda kuutumia vizuri msimu huu wa kheri. Huu msimu wa kheri Allah subhanahu wa ta'ala ametuletea ummati Muhammad, ametupendelea. Basi inatakikana tuukubali, tuutumie vizuri msimu huu, tufanye mambo ya kumridhisha Allah subhanahu wa ta'ala, tuwaige as-salafi na salih, wachaji Allah waliopita. Wema waliopita walikuwa wao wakiutumia msimu wa Ramadhani vizuri, wakiutumia msimu huu vizuri kwa kufanya mambo ya kumridhisha Allah subhanahu wa ta'ala. Angalia, miongoni mwa salafi na salih katika mema waliokuwa wakiyafanya, walikuwa wao wakijitahidi mno katika kuisoma Qur'an, jambo ambalo tumezungumza kwamba Qur'an imeteremshwa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, na Mtume akatuhusia tuwe na tamaduni na utaratibu wa kuisoma Qur'an. Katika hadithi iliyosimuliwa na Abi Umama, Abi Umama anasema sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaqul, nimemsikia mjumbe wa Allah sallallahu alayhi wasallam akisema iqra'ul Qur'an, umma wangu chonde chonde isomeni Qur'an, shikamaneni na Qur'an. Mtume anatuhusia umma wake kwamba tushikamane na Qur'an, tuisome Qur'an, tuwe na tabia kuisoma Qur'an, tuwe na mazoea ya kuisoma Qur'an. Rafiki yetu iwe ni Qur'an. Mtume akasema fa innahu ya'ti yawm al-qiyama shafi'an li ashabi, kwani hali ilivyo hiyo Qur'an itakuja siku ya Kiyama kuwa ni kiombezi cha yule ambaye aliyekuwa akisoma. Bimaana Qur'ani itakuja siku ya Kiyama kama ambavyo alivyosema al-Allama Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullah katika tafsiri, katika sharhi ya kitabu Riyadhus Salihin, wakati anasherehesha hadithi hii akasema Allah subhanahu wa ta'ala atazifanya thawabu za Qur'an zije siku ya Kiyama kuwa ni nafsi.
Kisha zikishakuja tamwambia Allah, huyu nimemzuia usingizi wake, maana nimemzuia usingizi wake, alikuwa halali huyu akinisoma, akiisoma Qur'an. Kwa ajili hiyo Qur'ani itakuombea mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Haiwezi Qur'ani kukuombea mpaka uwe na desturi ya kuisoma, la siyama haswa haswa katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani ambao tunauendea. Angalia, kana Zuhri rahimahullah, Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullah katika kitabu chake Majalis Shahr Ramadhan ukurasa wa 127 anasema ya kwamba wema waliopita walikuwa wakijitahidi katika kuisoma Qur'an. Akasema kana Zuhri rahimahullah, huyu Zuhri Allah amrehemu, ilikuwa yeye idha dakhala Ramadhan yaqul, pindi unapoingia mwezi mtukufu wa Ramadhani anasema innama huwa tilawatul Qur'an wa it'amu ta'am, hakika huu ni mwezi wa kuisoma Qur'an na ni mwezi wa kulisha chakula. Bimaana wema waliopita walikuwa Ramadhani wamegeuza jina wakiita kwamba huu ni mwezi wa kuisoma Qur'an na kadhalika ni mwezi wa kulisha watu, kwa maana ni mwezi wa kuwafuturisha watu. Na wakana Malik rahimahullah, alikuwa Imamu Malik Allah mrehemu. Imamu Malik huyu ambaye ni mmoja katika wale maimamu wanne wanaotegemewa katika masuala mazima ya fiqh. Lakini Imamu Malik ilikuwa idha dakhala Ramadhan, inapoingia Ramadhan, taraka qira'at alhadith, akiacha kuzisoma hadithi, wa majalis alilmi, na akiacha vikao vya elimu. Kwa maana Imamu Malik Ramadhani ikiingia akiacha kufundisha, na huyu ni imamu mkubwa, ana kitabu chake kinachoitwa Al-Muwatta. Kitabu hiki ni kitabu cha hadithi, lakini Ramadhani ikiingia anaacha kuwafundisha watu, anaacha kuandika hadithi, anaacha kuandika masuala mazima ya fiqh, bali wa aqbala ala qira'ati al-Qur'an min al-mashhaf, na anaelekea kuisoma Qur'ani katika msahafu. Ikiwa huyu ni imamu mkubwa, jambo la kufundisha ni katika mambo yenye fadhila, lakini anaacha kufundisha, inakuwa muda wake mkubwa yeye anautumia katika swala zima la kuisoma Qur'an. Angalia mwingine anaitwa Qatada rahimahullah, kana yakhtimu al-Qur'an fi kulli sab'a layalin daiman. Qatada ilikuwa desturi yake kabla ya kuingia Ramadhani akimaliza mashaf ndani ya siku 7, bi maana wiki moja ashamaliza mashafu nzima. Lakini inapoingia Ramadhani akimaliza msahafu baada ya siku 3, bi maana siku 3 kashamaliza masahafu, bi maana ndani ya kumi moja la mwanzo kashausoma msahafu zaidi ya mara 3 au zaidi ya mara 9 shafikia. Lakini katika kumi la mwisho alikuwa akimaliza masahafu kila usiku. Hawa ni wema waliopita, namna ambavyo walivyokuwa wakiutumia msimu wa kheri wa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Alikuwa Ibrahim An-Nakhai rahimahullah yakhtimu al-Qur'ana fi Ramadhana fi kulli thalathin layali. Huyo naye alikuwa akimaliza msahafu katika mwezi wa Ramadhani kila baada ya siku 3, na katika kumi la mwisho akimaliza msahafu ndani ya siku 2. Al-Aswad rahimahullah alikuwa yeye yaqra al-Qur'ana kullahu fi lailataini min jami'i shahr. Alikuwa naye huyu akimaliza msahafu kila siku baina ya siku 2. Hawa ni wema waliopita, namna ambavyo walivyokuwa wakijitahidi kutumia msimu huu wa kheri katika kuisoma Qur'an. Na mambo kama haya yawezekana mtu akasema hivi kweli yawezekana mtu amalize msahafu siku 3? Hili jambo lawezekana ikiwa umenuia kisawasawa, ni jambo ambalo linawezekana, lakini ikiwa hauna azma utaliona kwamba ni jambo gumu, lakini ukijipinda kisawasawa ni jambo ambalo linawezekana wewe kumaliza msahafu ndani ya siku 3. Na kama imeshindikana hilo, basi jitahidi hata kama unajua juzu moja kuirejea hiyo hiyo. Juzu moja huijui, basi hata nusu juzuu hauijui, hizo sura ulizokuwa nazo zikariri, zirejee mara kwa mara, kwa maana ummahatul muslimin, wakina mama wa Kiislamu, mwezi unaokuja msimu wa kheri ni msimu wa kuisoma sana Qur'ani, ni msimu wa kufanya sana mambo yaliyokuwa mema, ni msimu wa kujisogeza kwa Allah, ni msimu wa kujikurubisha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kuna ndugu zetu ambao tulifunga nao Ramadhani ya mwaka jana, Ramadhani hii Mpaka sasa hivi hatunao, washatangulia mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Masaa haya yaliyobakia, mimi na wewe hatujui kwamba Ramadhani itaingia tuko hai au tumetangulia. Sasa ikiwa tutakutwa na Ramadhani, inatakikana tutumie vizuri msimu huu, kwa sababu yawezekana Ramadhani ikishapita mimi na wewe tukabaki historia, ikawa tunasimuliwa kama vile ambavyo tunavyowasimulia ndugu zetu kwamba Ramadhani ya mwaka jana nilifunga na mzee wangu, Ramadhani ya mwaka jana nilifunga na rafiki yangu, Ramadhani ya mwaka jana niliswali na ndugu yangu, Ramadhani ya mwaka jana niliftari na huyu. Imebaki ni historia, wenzetu wameondoka. Sasa sisi ikiwa Ramadhani itatukuta, tutumie vizuri misimu hii ya kheri. Ummahatul muslimin, mara nyingi imezoeleka kwamba Ramadhani wakina mama baadhi yao wakijishughulisha muda wao mwingi katika masuala mazima ya kutengeneza futari, ya kutengeneza daku, masuala mazima ya kazi za nyumbani. Sasa inatakikana mambo haya tuachane nayo asilimia kubwa. Muda wako mwingi utumie katika kuisoma Qur'an. Haya ndio malengo makubwa ya Ramadhani. Malengo makubwa ya Ramadhani ni wewe kufanya ibada. Malengo makubwa ya Ramadhani si watu kula, si watu kunywa, kama ambavyo alivyosema Umar bin al-Khattab kwamba mwezi wa Ramadhani si mwezi wa watu kula sana, si mwezi wa watu kunywa sana, bali ni mwezi wa watu kufanya ibada. Kwa hiyo sio malengo yetu makubwa ni iftari, isiyo malengo yetu makubwa ya Ramadhani ni daku, isiyo malengo yetu makubwa ya Ramadhani ni mabao. Iwe ile malengo yetu makubwa ya Ramadhani ni kufanya ibada, ni kujisogeza kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ili tuweze kunufaika na msimu huu wa kheri ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuletea. Naomba niishie hapa, nimpishe shekhe wangu, mwalimu wangu, ili aweze kuendelea. Mkamilifu ni Allah. Subhanaka Allahumma bihamdika wa nashhadu an la ilaha illa anta wa nastaghfiruka wa natubu ilaika wa jazakumullahu khairan.